Tokea Kenya, Nairobi. Nimekuwa nikifanya kazi ya missionary kwa miaka kadhaa tangu mwaka wa 2000.
Amen.
Katika miaka hiyo tukawa tumefahamiana na askofu, na nilikuwa nikimwambia tukiwa pale kwa ofisi, historia ya huduma hii ikiandikwa nitaitwa ili nikaweze kupeana ripoti kamili,
Amen.
kwa sababu kabla ya kiwanja hiki kupatikana nilikuwepo,
Amen.
na hata wakati akina Amani wanazaliwa walinikuta. Kwa hivyo kwa mapito hayo yote na mengine ambayo siwezi kusema, ni kwamba ni dalili kamili. Wacha niongee Kiswahili cha Kikenya. Ni dalili kamili ya kwamba hii huduma inakwenda mbali,
Amen.
kwa sababu mti ukishapigwa na upepo na ukafaulu, na upepo mwingine ukaja na dhoruba ingine na bado ukasimama, ni dalili tosha ya kwamba safari, ya kwamba ushindi upo. Haleluya. Kwa hivyo kwa mapito yote tumekuwa tukiona Mungu vile anavyoleta ushindi. Lakini kwa sababu ya muda ningependa kuongea mambo mawili. Jambo la kwanza kwa kila mtumishi aliye hapa na wale ambao wanaowekwa wakfu leo hii ni kwamba hii kazi sio yetu.
Yes.
Hii kazi ni ya Mungu. Na kama Mungu amekuaminisha, akakudhamini, akakupea kitu, uwe mwaminifu kabisa kutunza.
Amen. Amen.
Sio serikali imekuaminisha, ni Mungu. Na hivyo Paulo akazungumzia katika Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28 ya kwamba simamia kwa uaminifu. Hata kama hakuna mtu anayekufuata akuulize umefanya nini, uwe mwaminifu. Uwe mwaminifu kabisa. Kwa sababu siku moja utatoa hesabu. Leo hii hakuna kutoa hesabu. Kwa miaka chache nimekuwa kwa huduma, kuna watumishi, niongee tu, kuna watumishi nimewakuta katika safari wakimaliza vibaya. Kuna mmoja niliambiwa taarifa zake nikalia machozi. Si wa huduma yangu, lakini ni mchungaji. Nikalia kwa sababu ya mambo ambaye alikuwa ameyafanya. Na saa hiyo ako na nguvu, anaendelea vizuri. Lakini kuna siku chache zimepita, kama wiki 3-4 zimepita, nimeenda kumuona hospitali, nikaumia sana. Siku ile nililia kwa sababu ya maovu niliyokuwa nimesikia. Leo hii nikawa ninaumia kwa sababu ya hali aliyo nayo.
Yeah.
Amepatwa na throat cancer,
Jesus.
hawezi kula, hawezi kuongea, hawezi kufanya kitu. Hata kwa kitanda haamki. Na wakati huo tunapoongea, nasema hivi kwa sababu hata kama ni mke wako ni vizuri akuonye.
Yeah. Amen.
Hata kama ni mtoto wako ruhusu akuonye. Wakati wamelazwa hospitali, mke wake mama akafa naye. Kwa hivyo akaacha mume hospitali, anatunzwa na watoto. Hakuna mtu anayekuja kumshughulikia, anatunzwa na watoto. Na yeye ameenda kuzika mama, amemaliza kuzika, anarudi tena anakuwa mgonjwa, analazwa hospitali.
Imagine.
Yaani unakuta ni matukio yanayokaa kama iko na laana nyuma yake. Mungu atusaidie watumishi.
Tushike hii kazi kwa mikono yote na kwa hofu ya Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hofu ya Mungu, ya kwamba chochote unachofanya ujue anakuangalia na ufanye kwa uaminifu wote. Na hivyo kwa sababu ya yale Mungu ameendelea na kusababisha nikayaona na nikayashuhudia, ninasema ya kwamba hii huduma itakwenda mbali.
Amen. Amen.
Jambo la mwisho nataka nimalize nalo. Kanisa la Kristo, watumishi, watu tuliokoka Pentecostal, tuna shida kubwa ambayo leo hii lazima tupigane nalo. Tupigane nalo. Shida ya umaskini. Tunapohubiri Injili pia na tuchunguze maandiko. Mungu anasema nini kuhusu kingdom wealth? Kingdom wealth, Kiingereza, Kiswahili sijui itanisaidia. Kingdom wealth. Kwa sababu gani? Injili itakwenda haraka na kwa heshima ikiwa na nguvu ya Mungu na ikiwa na nguvu ya pesa. Si kwamba Mungu ni maskini. Si kwamba Mungu ni maskini. Kama yeye ndiye anaye, dunia yote ni mali yake, dhahabu na fedha ni mali yake. Kwa nini kuwe na mambo ambaye inakaa kama haieleweki? Kwa hivyo ni kwamba naomba leo hii mchungaji ambaye unayezimikwa leo, mtumishi unayezimikwa leo na mtumishi aliye mahali hapa, Mungu atupatie neema turudi tuchunguze maandiko. How does God operate economically? What is he saying? Mungu anafanya kazi kiuchumi na anasema nini na ana operate namna gani katika mambo ya uchumi, ili itupatie bidii ya kusonga mbele. Inaniuma sana ninapokuwa katika missionary na kukuta, kama nilivyokuwa namwambia jana, wachungaji baadhi watumishi wa Mungu Zambia wamekufa kwa sababu ya stroke. Unakuta ya kwamba chanzo kubwa si kwamba ni ugonjwa, ni maisha. Ni maisha. Na kwa sababu ya maisha na kuwaza atafanya nini, na anatunza heshima na anatembea kwa njia za Mungu, basi anakula vibaya, anaishi vibaya, na mwishowe magonjwa ndiyo hayo inammaliza. Mungu atusaidie ili tushinde hiyo vita naye kwa jina la Yesu.
Oh, hallelujah.